Si ndivyo jamani? Kinachoendelea ni kwamba kilichokuwa kinafuata ni makabidhiano, na makabidhiano tumeshayafanya. Na mimi nimshukuru Mheshimiwa Chalamila kanikabidhi vitu vyote vinavyoelezeka na visivyoelezeka. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Chalamila. Kwa hiyo, na bahati nzuri tunafanana hata kwa kimo. Kwa hiyo mambo mengi yako vile vile. Mbeya wewe. Lakini jambo lingine ni wape tu neno moja tu. Mimi na Chalamila ni marafiki sana sana. Katika wakuu wa mikoa ambao tunazungumza kila baada ya siku moja au kila siku, ni mimi na Chalamila. Huwa tunazungumza, yeye mwenyewe shahidi. Hadi mambo ya kifamilia tunashare pamoja, tunazungumza. Sio maana yake ni kwamba Chalamila anaondoka na mengine yote atakuwa ameondoka, hapana. Yale mazuri ambayo Chalamila alikuwa anayafanya tutaendelea nayo yote, na ule ushirikiano na viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wakuu wa taasisi, wakuu wa vyombo, kamati za usalama, mwendo ni ule ule. Nitakachoongeza mimi ni tukutane site, tukutane kazini, kazi inaendelea mchaka mchaka na Mama Samia. Ndio tutakachoendelea nacho. Mbeya oye! Lakini jambo lingine ni washukuru sana wananchi wa Mbeya kwa kunikaribisha kuja katika mkoa huu. Mimi ni waahidi tu, tutashirikiana, tutafanya mambo yote yaliyopangwa kufanyika na mengine tutabuni mambo mapya ili tusonge mbele na Mbeya. Hayo ndio tutakayofanya. Lakini jambo lingine, naomba upendo kati yetu, viongozi wa dini, wananchi, wanahabari, viongozi wa serikali, wakuu wa taasisi, tushirikiane kwa pamoja ili kuitengeneza Mbeya yetu na kuiendeleza Mbeya ambayo ameiacha ndugu yangu Albert Chalamila. Naomba sana ushirikiano kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kama kuna jambo lolote tukutane, kwa sababu na mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa. Tunajadiliana, tunakwenda kulitoa nje. Lakini sio katoka kwamba huyu mkuu wa mkoa hatupendi, mkuu wa mkoa heshimu chama. Hapana, mimi nimetoka kwenye chama, tena nimefanya kwenye vitengo nyeti vya chama hiki cha Mapinduzi. Na sio Tanzania tu, na hata nchi nyingine tumekwenda, ikiwemo Zimbabwe, kwenda kusaidia mambo mbalimbali. Lakini maana yake sio kama mimi naelewa sana, hapana. Chama ni kikubwa kuliko mtu. Lakini sio kwamba vyama vingine vya siasa hatutashirikiana navyo, hapana. Wananchi wako kwenye vyama tofauti tofauti. Wako wana CCM, wako wana Chadema, wako CUF, wako TLP, wako ADC. Mheshimiwa Rais wetu amesema tuungane kwa pamoja tujenge Tanzania yetu. Sasa na sisi kwenye mkoa huu tuungane kwa pamoja tuijenge Mbeya yetu. Hakuna ufahari wala umwamba kusema mimi ni chama fulani, wewe chama fulani, utaona. Hapana. Kuna hoja, leta hoja zako. Wewe ni mpinzani, leta hoja zako. Wewe unatoka chama fulani cha upinzani, njoo leta hoja zako. Kama ni nzuri tutazitekeleza. Lakini sio kama hoja imetoka upinzani tutaipinga, hapana. Kama ni nzuri na maslahi mapana ya wananchi wetu tutaitekeleza kwa pamoja. Lakini jambo lingine, natambua mkoa wetu una changamoto za miundombinu. Mimi niseme tu kwamba yale yote ambayo ya kiutendaji na nini, tutakutana na watendaji wa serikali, tutashauriana, tutajadiliana kwenye masuala ya miundombinu. Lakini yako matatizo mengine ya wananchi wetu, kwa maana ya kwamba makundi mbalimbali, wako bajaji, wako daladala, wako watu wa malori, wako wafanyabiashara. Tutaandaa vikao vya kimakundi ili tujadiliane changamoto zote tuzifanyie kazi. Hatuwezi tukaacha kule bajaji wanafanya hivi, huku daladala wananuna, huku malori naye amekasirika, huku wananchi nao wafanyabiashara wadogo wadogo. Haiwezekani. Kila mmoja anatakiwa awe na furaha wakati wowote chini ya serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hilo ndio swala la msingi. Lakini pia sipendi sana migogoro. Migogoro haijengi bali inabomoa. Tushirikiane kwa pamoja tujenge mkoa wetu wa Mbeya. Kwa ile migogoro ile kwa kiwango kikubwa tutajitahidi kuisolve na mapema kabla matatizo hayajajitokeza. Lakini pia naomba, kwa sababu mimi nina utaratibu wangu kwamba kama kuna kero yoyote nitazindua namba maalum, unanipigia usiku au mchana. Kuna tatizo lolote popote, tuma message au pige simu, nitapokea mimi mwenyewe. Kwa sababu kuna jambo lingine unashindwa kumfikia mkuu wa mkoa kwa wakati husika, liko kwenye wilaya yote ile, nitamwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya kalifanyie kazi hilo, liko kwenye sehemu fulani. Huo utaratibu huo unasaidia. Ndugu zangu wakuu wa wilaya, tutakuwa na kikao kazi cha kwetu, tutazungumza ya kwetu. Mimi niwaombee tu mrudi kama mlivyo, kwa sababu mkeka nao una mambo yake. Niwaombee kama mlivyo mrudi pamoja na wakurugenzi wangu, ila niwaombe wakati huu sio kukaa kimya kusema kwamba kwa sababu tunasubiri mkeka. Fanya kazi ili ionekane, mkeka utakukuta. Lakini ukisema ukae kimya useme kwamba nasubiri mkeka ndio tutafanya kazi, utachanika mkeka. Mkeka utarudi haumo. Lakini kama utafanya kazi, mkeka utakuona. Naombeni sana wakuu wangu wa wilaya, wakurugenzi. Siwezi kufanya kazi bila wakuu wa wilaya, viongozi wa chama na serikali. Ninachoomba mimi, muda wa maneno maneno, majungu. Yaani kwa sababu mtu amevaa shati zuri pale, huyu leo ameiba hela fulani. Yaani vijimaneno maneno yani hayatakiwi. Tufanye kazi. Hapo ni mjini. Jiji manake ni mjini. Mimi nimetoka zangu kule. Sio kama ni kijijini, nako ni mjini, lakini hapa ni mjini zaidi. Kwa hiyo maneno maneno yale sijui nini, we njoo tuzungumze. Ofisi iko wazi. Njoo tuzungumze, kuna tatizo hili, njoo tuzungumze. Sio unazungumzia pembeni. Bwana, yaani mimi haya maneno sitaki. Yaani sitaki kabisa. Njoo una hoja tuzungumze. Uwe wa chama cha upinzani, uwe chama tawala. Kama CCM kule ndo kabisa tuna kamati ya siasa. Tutasemana humo, tukitoka nje huko tunaendelea na maisha yetu. Kwa kila kiongozi atimize wajibu wake. Lakini pia namalizia ya mwisho kabisa. Kwa kuwa mimi nimekuja, nitatembelea taasisi zote za serikali na binafsi, zile ambazo ziko kwenye utaratibu. Rasi atatuongoza, tutapita. Lakini Mheshimiwa Chalamila hapa ameniongezea deni la naomba na wewe ukafanye kule ukagawe viwanja kwa waandishi wa habari wa Mwanza. Mimi niligawa viwanja kwa watumishi wangu 110 wa ofisi ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wote. Nikawapa viwanja wakajenge nyumba. Lakini pia na waandishi wa habari nikawapa 20 na ofisi yao ya press. Sio manake mimi na viwanja vingi sana na nina hela nyingi, hapana. Tunatumia ubunifu tunawapa, lakini kwa hapa viwanja 110 ni shughuli, ni jiji. Tunamwomba Mungu tutafika. Lakini niwaombe sana ushirikiano kati ya viongozi wa dini zote kwa pamoja. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Chalamila, unaenda Mwanza, mimi nakutakia kila la heri. Kafanye kazi za watu na imani utaendelea kufanya kazi vizuri. Na sisi huku tuombee tufanye kazi vizuri ili tuipeleke Mbeya mbele kama ulivyoiacha, tuipeleke mbali zaidi. Ndugu zangu, uongozi tutaongea sana, lakini kinachotakiwa ni ubunifu, uchapakazi, uzalendo, uwajibikaji. Tukutane site, tukutane kazini, kazi iendelee. Asanteni sana.